Hi guys, welcome katika channel hii hapa ya urembo ambayo ni channel mpya kabisa ambayo itakuwa inaelezea vizuri kabisa njia mbalimbali za utengenezaji wa nywele na kuonyesha style mbalimbali za utengenezaji wa nywele. So karibuni sana guys, hakikisha una subscribe katika channel hii ngeni na mpya kabisa ili tuzidi kujifunza zaidi. So kwa kuanza leo video yetu ya kwanza kabisa tunaenda kujifunza jinsi ya kutengeneza rough dread na tutatumia sponge. So sponge ziko mbili. Kuna hii hapa ambayo ni homemade sponge, unaweza ukaitumia kutumia tu sponge yoyote ambayo unakuwa nayo ukatengeneza vitobo na ikakufanyia kazi vizuri kabisa. Kama mimi ninavyoona hapo imeshatumika na ilifanya kazi vizuri kabisa. Then kuna sponge hii hapa ambayo ni ya dukani. Bei zinatofautiana, inategemea na wewe umenunua wapi. Inakuwa na pande mbili. Pande ya kwanza ni hii ninayoionyesha sasa hivi na inatumika kutengeneza kwa wale wenye nywele ndogo kabisa. Then kuna pande ya pili, hii hapo mnaiona ina vitobo vikubwa vikubwa na mpangilio wake ni kama huu hapo unavyouona, ni wa wale ambao wanataka kutengeneza rough dread lakini nywele zao zinakuwa na urefu kiasi. Then na mafuta hayo hapo ambayo ni Cantu Shea Butter, na haya mafuta mara nyingi tunatumia kwa watoto ili kulainisha nywele zao, lakini pia unaweza ukaitumia katika kutengeneza hii hapa rough dread kwa sababu yana mng'ao wa kipekee. Then kuna hii hapa ni Soft Free Gel, na hii ndio styling gel tunaenda kuitumia katika siku ya leo. Kama huna Soft Free unaweza ukaitumia gel nyingine yoyote ile ambayo unakuwa nayo na matokeo yakawa mazuri kabisa. Lakini pia kama hauna Cantu Shea Butter unaweza ukatumia spray nyingine yoyote ya nywele ambayo unakuwa nayo, kwa sababu mimi hapa Cantu natumia tu kwa ajili ya kung'arisha nywele. Kwa rough dread ukitumia hii hapa Cantu zinakuwa zinang'aa, zina mng'ao mzuri kabisa. Kwa kama hauna unaweza ukatumia spray nyingine yoyote ya nywele na nywele zako zikawa na muonekano mzuri kabisa. So kwa kuanza, nywele zake hazina product yoyote ile. Ametoka kuoga na kichwa chake ni kisafi na nywele zake hazina product yoyote. So nitaanza kwa kupeleka upande ni upande wa kulia. Hakikisha unapokuwa unatengeneza rough dread, kama umeamua kwenda kwa upande wa kulia then usirudishe upande wa kushoto. Yaani hakikisha kwamba uelekeo unaokuwa umeanza nao ndio huo huo uelekeo ambao utakuwa unaendelea nao, kwa sababu ukiamua kwenda upande wa kulia, ukija kugeuza upande wa kushoto, ina maana unakuwa unazivurugua zile nywele ambazo tayari zinakuwa zimejifunga. Kuhakikisha kama unaenda upande wa kulia, basi uendelee na upande wa kulia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kama mnavyoona mimi naenda upande wa kulia na nitatengeneza rough dread hizi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kuelekea upande wa kulia. Hakikisha, yani jitahidi sana kwamba usibadilishe direction hata mara moja, kwa sababu utakapobadilisha direction yako ndo hivyo nywele zako zitakavyoharibika. So unakuwa unasugua kama hivyo unavyoniona kwa kuelekea uelekeo mmoja hivyo unavyoona mpaka nywele zako zitakapoanza kabisa kujitenganisha na kujifunga vizuri. Na hakikisha kama mkono wako husugui sana, yani hakikisha kwamba unakuwa ni light, unasugua kidogo sana, nywele zako zitajifunga vizuri kabisa, kwa sababu sponge tayari imetengenezwa ni kwa ajili ya kutengeneza rough dread, kwa haina haja ya wewe kutumia nguvu nyingi katika kutengeneza. So kama hivyo hakikisha unazigeuza hivyo kwa kuelekea direction moja kabisa kama mnavyoona. Naona kwamba kuona itakuwa rahisi zaidi kuliko ninavyokuwa naelezea. So hakikisha unafanya hivyo kama unavyoona nafanya. Narudia tena, elekea uelekeo mmoja. Hakikisha kama unazungusha kuelekea kulia basi iwe kulia, usizigeuze tena ukaenda upande wa kushoto, kwa sababu utakuwa unazifungua jinsi ambavyo zinakuwa zimefanyaje, zimejitengeneza. Kama unavyoona ninamtengeneza ni mtoto, lakini yani kunakuwa na raha na wala haina ile kulia, kwa sababu ninatengeneza huku mkono wangu ukiwa ni mwepesi, haina haja ya kusugua ile sana katika utengenezaji wa rough dread, kwamba hakikisha mkono wako ni mwepesi kabisa na nywele zako zitajiviriga vizuri kabisa. So baada ya kuviriga nywele zako ukaona zimeanza kabisa kujiachia kama hivyo mnavyoona hapo naonyesha, then unachukua styling gel yoyote utakayokuwa nayo unampaka katika kichwa chako. Kama una Movit gel unaweza ukatumia, yani yoyote ile ambayo wewe unakuwa nayo inafanya kazi. So nitachukua na nitaanza kupaka kwenye kichwa chake, na uelekeo ni ule ule, kwamba nilianza na uelekeo kupaka kuelekea kulia, then nitaendelea kuzisugua nywele zake na hii hapa gel, lakini kwa kuelekea upande huo huo wa kulia, kwamba usichange direction hata mara moja.
Na nikimaliza kupaka gel, then nitachukua sponge yangu na kuendelea kuzisugua nywele zake. So kama ninavyo apply kwa Eugenia hapa, ndivyo hivyo hivyo unavyoenda unaweza uka-apply kwa mtu mzima hivyo. So nitachukua tena sponge yangu na nitaendelea kuziviriga nywele zake, bado naendelea upande ule ule, naelekea upande ule ule wa kulia. Hakikisha kama unafanya kwa mtoto, aenjoy, hakikisha alie, akitaka kucheza mfanye acheze. Yaani iwe ni raha, isiwe ni tabu, hasa ikiwa kwa mtoto mdogo. Kwamba mtu mzima anajua kabisa anachokifanya, lakini unapokuwa unafanya kwa mtoto, basi hakikisha mtoto anaenjoy kile ambacho unakuwa unakifanya, isiwe ni maumivu hivyo. Lakini hakikisha una subscribe guys, channel ni mpya, hii ndio video yake ya kwanza kabisa. Hakikisha unaonyesha upendo kwa kusubscribe ili tuendelee kuposti video nyingi zaidi za style mbalimbali za nywele, tujifunze kwa pamoja. Na hii style unaweza ukajifanyia hata wewe mwenyewe nyumbani kama una nywele fupi, unaweza ukajitengeneza ni dakika chache kabisa unakuwa umemaliza. Kwa mtoto unaweza kachukua dakika nyingi, lakini kwa mtu mzima dakika chache kabisa unajistyle nyumbani. Unahitaji tu gel na sponge kama unavyoona hapo, basi unakuwa tayari umekamilisha muonekano wako. So then nitachukua kantu kwa sababu nywele zangu nimeona tayari ziko tayari. So nitachukua kantu, nitapaka kuelekea hivyo upande wa kulia. Baadaye nitamalizia kwa kufanyaje? Kuendelea kuziviriga na sponge. Na kwa watoto, kwa mimi hapa nataka tu akae nazo siku chache, ataka nazo tu siku mbili then nitaziondoa. So kama una mtoto ana nywele fupi, mnataka kwenda kwenye sherehe au mnatoka tu out, unaweza kumtengeneza style hii haraka haraka kabisa na akatoka akiwa na muonekano mzuri kabisa. So nitamalizia kustyle nywele zake na mtaona mwishoni jinsi zilivyokuwa, mtaona jinsi zilivyong'aa, mtaona mafuta ya Kantu yanavyong'arisha nywele zake kabisa. Unaweza ukayapata kwenye duka lolote lile la vipodozi ukatumia kwa mtoto wako au mtu yoyote unayekuwa unamtengeneza hii hapa style. Na kama hauna vile vile unaweza ukatumia tu hizo hapo hair spray na muonekano wako bado ukawa mzuri. So asante sana wapenzi kwa kuangalia video hii kuanzia mwanzo na tunaelekea mwishoni kabisa kuona muonekano wetu wa mwisho. Hakikisha una subscribe, hakikisha una like, hakikisha unaacha comment yako ni kitu gani kingine zaidi unataka kuona katika channel hii ambayo itakuwa ina base zaidi kwa nywele. So hii hapa ni video ambayo nimeitoa tu kuonyesha style hii hapa, lakini style nyingine nzuri kabisa za kuhusu nywele zinakuja na zitakuwa nzuri kabisa zenye kupendeza. So ndo kama hivyo mnavyoona, unakuwa tu unamalizia zile sehemu ambazo unahisi kama hazijakaa vizuri hivyo. So thanks guys for watching. Nawapenda sana, hakikisha una subscribe. Till next time.